Na story ya kwanza ambayo imeweza kutrend pande za Plus One ni kuhusiana na moja kati ya wasanii ambao wanaopatikana pande zile ni Bishosti ambaye ni dada yake na the late Michael Jackson.
MJ.
Namzungumzia Janet Jackson, au sio?
Jackson, aye.
Kama unakumbuka kitambo sana, enzi hizo, wakati tunafanya vipindi
Tibitini, tibitini.
Tunafanya vipindi vya burudani afu tunajisikiliza wenyewe ghetto.
Bwana.
Kuna story ilikuwa ina trend sana kuhusiana na the late Michael Jackson kusemekana kwamba alifanyia pua yake plastic surgery ama kuichonga pua yake, yani ilikuwa kwenye shape ambayo alitaka, alafu baadaye ikaanza kupata madhara ama kumomonyoka.
Kama ikaanza kuoza.
Ehe, kuoza na kumomonyoka yani, au sio?
Hizo ni story ambazo zilitrend kinoma noma. And of course, ni kweli.
Zilitrend sana enzi hizo yani. Ni kweli kabisa. Ni story ambayo ipo of course, lakini kipindi hicho bado na sisi ni kwa sababu nilitaka niilete tu kwamba story nyingi ambazo tunazopigaga kwenye show ni story ambazo tuliwahi kuzizungumza kwa namna moja ama nyingine kwenye Funiko Base hapa hapa, lakini kwa hii hapa ya kuhusiana na mtu mzima Michael Jackson ilikuwa bado hatujafika mjengoni, so tumeanza nao kwa namna hiyo.
Zilizungumzwa. That's true, that's true.
Sasa mwaka 2006, kama unakumbuka, Janet aliwahi kufanya interview na kuulizwa pia kuhusiana na kitu kama hiko, na yeye pia kuulizwa kwamba na yeye pia ilisemekana kwamba alifanyaga plastic surgery ya pua yake pia
Ili waonekane kama wazungu fulani.
Kama wazungu fulani. Na jibu alilojibu alisema, "It's no secret that when I was 16 I changed nose, so I did it." Kama unakumbuka, Akiwa na miaka 16.
Akiwa na miaka 16.
Akasema, "Will I do it again? I don't know. Even a lot of women that have been pulled and snatched is not too cute. But before complete rebuffling, ask me when I'm 20 years later." Yaani anachomaanisha ni kwamba wakati ana umri wa miaka 16 alibadilisha pua yake, Akajiuliza mwenyewe, nitafanya tena?
Alibadilisha pua yake. Nibadilishe tena?
Akasema hajui kwa sababu wanawake wengi sasa hivi mjini wanataka kuwa na pua zenye ubora wao, na akasema wamuulize miaka 20 baadaye kwamba kama atakuja kubadilisha tena pua yake ama itakuwaje.
Atafanya hivyo tena?
Sasa taarifa hii imechukua tena sura nyingine baada ya moja ya jarida ambalo linalopatikana kutoka pande za Plus One kuripoti kwamba Janet sasa hivi pua yake nayo inasemekana ipo kwenye hatua kama ile ya Michael Jackson, ipo kwenye hatua ya kumomonyoka, au sio?
Kuoza.
Daktari huyo ambaye anafahamika kwa jina la Matthew Schulman amesema kwamba taarifa ambayo yeye, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya mambo ya plastic surgery, akawaambia New York Post kwamba kikweli Janet amefanya hiyo issue ya plastic surgery na alifanya tena na tena na tena, ila sasa hivi anapopitia yupo kwenye hatua ya pua yake kuanza kumomonyoka.